Hii ni Chapesa Media, nipo na mzee Mwaipaya, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Amekuja kuiangalia Simba yake akijinasibu leo anapata ushindi pamoja na alama tatu kibindoni. Mzee, habari yako?
Salama, vipi hali?
Sawa, mzima kabisa.
Mzima wa afya, yani tuko vizuri, yani tuko poa kabisa kama unavyotuona hapa. Afya njema kabisa, hatuna matatizo.
Alama tatu muhimu leo.
Kama kawaida. Yani kama kawaida, kwa sababu huwezi kuingia, huwezi kuwa na una lengo la kwenda kuchukua kombe la, kwa sababu sisi lengo la mwaka huu ni kuleta kombe la shirikisho katika nchi ya Tanzania. Hauwezi ukawa unataka kuleta kombe la shirikisho katika nchi ya Tanzania bila kuchukua alama tatu. Kwa hiyo leo tunataka kuchukua alama tatu na tunataka tuwaoneshe CAF kwamba hawajakosea kutupanga na wa Tunisia. Kwa sababu toka Simba imeanzishwa hatujawahi kucheza na timu ya Tunisia. Hii ndio kipindi cha mwaka, na sisi hatuwezi kuwadondosha CAF waliotupangia sisi.
Unaiona wapi Simba ya Fadlu Davids siku ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa kupata alama tatu?
Yani kwa kifupi, yani kama narejea kuzungumza kila siku kwamba Fadlu Davids hajakuja kufundisha mpira, kaja kufundisha mbinu. Kwa hiyo bado mbinu, yani mbinu bado Simba inaimarika katika kimbinu, na mimi na uhakika kabisa kwamba kama wachezaji watafuata mafundisho ya Fadlu Davids, basi leo utavuna idadi kubwa sana ya magoli, na huenda ikawa ni siku ya kumkaribisha waziri wa michezo. Yani leo ndo, yani sikaapishwa, lakini bado hajaapishwa. Yani leo ndio yani itakiwa kuapishwa nani katika uwanja wa Mkapa, nani huyo Kabudi huyo.
Safu ya Simba ya ushambuliaji imekuwa hairidhishi sana katika ufungaji. Unaiona safu ya Simba leo ikifanya vizuri chini ya Leonel Ateba na Steven Mukwala?
Watu wanashinda tu kujua kwamba mfumo, yani kuna baadhi ya wachezaji bado hawajaklik katika mfumo ambao yani katika kwenda katika kufanya mashambulizi. Umeelewa? Unajua kuna kipindi Simba anapoenda kushambulia katika boksi la adui wanakuwa watu wachache. Labda ndio hiyo watu wanaona kama labda safu ya Simba ni yani hairidhishi, lakini kwangu mimi naona kama safu ya Simba bado inaridhisha, iko vile vile, isipokuwa ni makosa madogo madogo ambayo labda yani kutokuwa na mawasiliano yale. Umeelewa? Lakini na uhakika kabisa kwa mbinu za Fadlu Davids hizi tunaenda kufika katika nchi ya ahadi, wala mimi sina shaka na hilo.
Ujio wa Yusuf Kagoma,
Kagoma ni mchezaji mzuri kabisa. Kagoma ni mfanani, yani chukua ile mchezaji yani alikuwa anaitwa Javier Mascherano wa Liverpool. Ndio Kagoma nani, Kagoma Simba. Ni mtu ambaye anafika katika yani katika miguu ya watu, anafika sehemu ya matukio, yani ni mtu ambaye ni mwepesi, ananusa sehemu ya hatari na anaidrive timu kwenda mbele kule, umeelewa? Kwa hiyo kurejea kwake kwa Yusuf Kagoma na Abdulrazaki Hamza bado kunaimarisha kikosi chetu cha Simba kuwa ni bora zaidi. Na mimi na uhakika kabisa kama watapata nafasi ya kucheza pale, sisi tunajua kupata matokeo makubwa zaidi hapa na tutamheshimisha leo Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kuna watu bado wanaichafua chafua tu nchi.
kina nani wachafua nchi hao?
Si watu wa Kongo huko. Tulikuwa tunawaambia mara ya kwanza, sisi tunavyoshiriki katika mashindano kipindi kile wenyewe hawashiriki miaka zaidi ya miwili, walikuwa wanapokea wageni na hasa nani kiongozi wao mkubwa kabisa Engineer Hersi alishawahi kuwa anafanya mawasiliano na timu pinzani. Kashafanya mawasiliano na Kaizer Chiefs, kavaa jezi zake, kaja kufanya mawasiliano na Orlando Pirates, kavaa jezi zake. Alikuwa anahamasisha kabisa mpaka mashabiki wake, na maana kama vipi wao wanapokea wageni. Sisi tulikuwa tunawaambia mashabiki wa Simba ni watu wa mpira, tumekaa katika mpira kwa kipindi kirefu zaidi. Hatujawahi kufanya hata siku moja kuwapokea wageni. Sisi tumecheza na TP Mazembe kipindi kile nani Simba iko na kina Samatta. Washabiki wa Yanga walinunua jezi za TP Mazembe na waliwapokea TP Mazembe hao hao leo ambao anaenda kuwapiga kule, umeelewa? Kwa hiyo wasilalamike, wanavuna alichopanda. Kwa sababu tulikuwa tunawaambia kabisa bwana, mgeni mwacheni tu, yani mgeni akija hapa ni achana naye tu, umeelewa? Acheni kama akifunga ndio nani mshangilie, lakini viongozi wa Yanga mpaka mashabiki wa Yanga au kina Godi Yanga, kina Makame hao, kina Mwalimu hao, wote walikuwa mstari wa mbele, na kina Kindoki, Jimmy Kindoki walikuwa mstari wa mbele kuwapokea wageni airport, wanawapeleka kwenye mahoteli, wanawapeleka mpaka vichochoro, umeelewa? Sasa wale Mazembe mliokuwa mmewapokea kipindi kile wakaja kutufunga sisi 2-1 hapo nani huko kwa Mkapa, ndio Mazembe wale wale waliopigeni kule. Sasa mnalalamika nini? Wakati njia za kuwapokea mlikuwa na nani? Mmeonyesha nyinyi bana. Nataka msaada kwa so wamepigwa huko.
Wanalalamika nini?
Wamechezea sana makofi yani. Huyo Privadinho mwenyewe anasema yani Godi Yanga sio mimi.
Sio mimi, Godi Yanga anasema wana Privadino kachukua kibao cha hatari.
Hivyo huyu huyu.
Huyo huyo Privadino. Huyo Alikamwe kaingia kwenye benchi. Balaa huko pale. Sasa tunawaambia ni vipi? Kuweni wakubwa, mkitaka kuwa wakubwa acheni mambo ya ushamba. Huo ni ushamba kuwapokea wageni. Mnapokea wageni, mnaonesha mpaka njia. Wamekuja jua ni Galaxy, machukua jua ni Galaxy, mapeleka wapi? Mapeleka Africa Town. Sisi tumekaa tu, umeelewa? Na ndio maana nakwambia viongozi wa Simba ni waeledi, kwa sababu viongozi wa Simba hutakuona kiongozi wa Simba, hutamuona mshabiki wa Simba anaenda kuipokea timu nyingine ambayo inacheza na Yanga. Kwa mfano kama watajua kucheza na nani na timu yao ya nani TP Mazembe. Huwezi kumkuta shabiki wa Simba na nani anapatikana TP Mazembe. Umeelewa? Ndio tunafundisha mpira kama bwana, mpira huu msilete uhasama katika mpira. Sasa ule walichochuma ndio walichokivuna kule pale. Msitaki msaada kwa mtu.
Jana Prince Mpumelelo Dube ameweka goli lake kuwapatia klabu Young Africans pointi moja kule ugenini. Anakuambia sio Dube tu, sio wewe kupata alama moja kwao ni furaha, kufunga Dube kwao nimekuwa furaha.
Goli sikampa goli, hiyo golikipa sikampa tu goli, golikipa ile.
Gusa achia weka pale.
Hilo golikipa kampa tu goli.
Wenyewe wanasema gusa achia weka pale.
Hakuna bado. Umeelewa bado. Kama au TP Mazembe, umeelewa? Au TP Mazembe hao. Washambuliaji wao wangekuwa wakatili, umesikia? Washambuliaji wa TP Mazembe wangekuwa wakatili, ilikuwa ni hatari. Umesikia? Washambuliaji wa TP Mazembe kama wangeamua kukaunti matokeo ilikuwa hatari, umeelewa? Wangeamua kukaunti matokeo TP Mazembe, yani Yanga ilikuwa nakufa goli 4, lakini wakawa wanaleta utoto mwingi, mwisho wake kama anavyosema ndugu yangu, kama pipa na mfuniko amekutana basi, lakini bado
Wenyewe wanasema Benjamin Mkapa ana uhakika kupata matokeo. Maana jana Al Hilal ameshinda alama 9. MC Alger na alama 4. Kwa hiyo wanajifariji Young Africans kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
huwezi kufuzu kwa mpango huu hapo. Kwa sababu kwanza wewe ni mgeni kwenye mashindano, umeelewa? Wewe ni mgeni sana kwenye mashindano. Huu mwaka wako wa pili unashiriki katika mashindano ya kimataifa. Miaka 20 yote ulikuwa yani unakata vitunguu tu, umeelewa? Tuzungumzie watu kama sisi, umeelewa? Sisi angalia tunaingia robo finali miaka 5 umesia, tunabeba mzege. Yaani angalia Oloya alikuwa anakuja na suluhu hapa, Oloya apate suluhu aingie pale, tumempasua. AS Vita alikuwa anahitaji suluhu, tunampasua. Jwaneng Galaxy suluhu, tunampasua. Si ndio watu wakubwa katika mashindano hayo, umeelewa?
Tumalize na hili. Akitokea hapa engineer anaona la kumwambia.
Engineer akitokea, yani kwanza akitokea engineer kwanza anifahamishe, yeye anasema yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwanza aniambie ofisi yake iko sehemu gani? Kwa sababu mpaka sasa unaona kina Badra hapa umesia hawapo Tanzania, wako Misri huko, na mpaka sasa kwenye tuzo za wachezaji bora Badra hayupo hapa, yuko Marrakesh Morocco. Engineer Hersi bado huko unatangatanga huko hapo, sijui hapo Africa Town, mara si yuko TRA hapo mnafanyia mazoezi hapo, mara Gymkhana, mara uwanja wa Pumba Mbagala. Niambie kwanza ofisi yako iko wapi ili nikupe ushauri. Kama huna ofisi huwezi kuendesha mpira.
Shukrani sana.
Asante sana.